Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Darsa ya 8, aya ya leo itakuwa katika Surat Al Hijr. Aya zetu zitakuwa ni mbili. Aya ya leo ni ya 14 na aya ya 15. Aya hizi zinasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau fatahna alayhim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Walau fatahna alayhim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Aya 14 na 15 ya Surat Al Hijr, juzuu ya 14. Na maana maneno haya, walau fatahna alaihim baba minas samai, na lau tungeliwafungulia mlango wa mbingu, fadhallu fihi yarujun, wakawa wanaendelea kupaa na kwenda juu tu, ikawa wanapanda. Laqalu, basi wangelisema, innama sukirat absaruna, anasema bila shaka macho yetu yamelevya. Sukirat absaruna, yamelevya. Bal nahnu qaumun mashurun, bali sisi wenyewe tumerogwa. Maneno haya tukitizama makusudio yake hasa kama ilivyofasiriwa na fasiri kabla, ni kwamba hawa makafiri kwa kila njia wakiletewa kubainishiwa ukweli wa dini ili wafuate, wakionyeshwa kila dalili na kila njia za kueleweshwa ili wapate kuamini na kufuata dini, walikuwa wanatafuta kila njia ya kupinga na kukataa. Walikuwa wanaonyeshwa miujiza mbalimbali, lakini kazi ya bure. Hata ndio wanasema kwamba hawa lau ungeliwaletea mifano yote na miujiza yote wangelikataa tu, hata ingelikuwa wanapaishwa juu. Wakiwa wanapaishwa juu hawa, miujiza yote mlioleta bure. Kama wanapaishwa juu wakawa wanakwenda tu wanapaa na kupanda, na tukawapa fursa ya kuweza kuona mambo yaliyokuweko huko juu na miujiza na ishara za Mwenyezi Mungu namna alivyoumba ulimwengu, basi bure, ingelikuwa kazi ya bure. Lan yu'mina biha, hawatuamini. Ahli al-kufr, hata ukiwaletea miujiza gani, na miujiza mikubwa kwa wao yo kupaishwa juu na kuona mambo na kuonesha ayat na miujiza ya Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake, lakini itakuwa kazi ya bure. Watasema kila aina ya kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tunasema leo ungelifungulia milango ya kwenda mbinguni, na ulimwengu unatumika hapa kauli sama daima. Sisi tunasema universe, al-kaun, lugha sasa tunasema al-kaun kwa Kiarabu, yani universe, lakini Mwenyezi Mungu anatumia samaa au samawati kuonesha dalili ya utukufu wa maumbile aliyoumba juu yetu sisi. Basi hawa watu singeliamini, wangelifuata kama waliokuja kabla yao, walikuwa hivyo hivyo, hawataki kuamini kabisa. Wala fatahna alaihim baba minas samai fadhallu fihi yarujun, lao tungeliwafungulia mlango katika mbingu na kuelekea juu, wakawa wanapaa tu.
Kauli ya fadhallu, dhalla mutlaq zaman, yani inaonyesha wakati. Kuna dhalla ikiwa time za mchana kweupe, bata ikiwa usiku wote, amsa wakati wa usiku. Haijatumika ila dhalla ili katika weupe, dalili zilizokuwa wazi kabisa zenye mwangaza kabisa kuweza kuiona haki, lakini walikuwa hataki. Kwa hiyo imetumika fadhallu, haijatumika faamsu wala fabatu. Fadhallu fihi fi sama, wanapaa tu, yarujun wa yarujun, uruji ni kwenda juu, miraj, yarujun. Basi wangelisema mwisho la qalu innama, hakika innama sukirat absaruna, sukirat, yamefumbwa macho yetu hatuoni kitu. Wangelisema hivyo, innama sukirat absaruna, tumelevywa kabisa, macho yetu yamelevywa. Bal nahnu qaumun mashurun, bali sisi watu tunafanya sihr, tumezibwa macho yetu, tumerogwa. Hivi ndivyo wangelisema. Anasema aya hii ikiwa inazungumzia makafiri kwamba njia zote watakayojia kwa ajili ya wakubali kuamini, hawataki kuamini, hata ikiwa watapaishwa juu waone mambo ya kuwafanya waamini, basi itakuwa kazi ya bure. Hawatoamini, hawatoamini, hawatoamini. Basi bali wangelitafuta vijisababu vya kusema, vya kuonesha upotofu wa iliyokuwa haki. Kwa wao haki igeuze ikawa ni upotofu. Astaghfirullah. Na ukitizama aya kwa mtazamo wa sasa ambao mpaka ya miaka ya hivi karibuni, utaona kwamba hii aya inabeba miujiza, haqaiq chungu zima, facts za ulimwengu walikuwa hawezi kujua zamani, kwamba kitu muhimu kwamba chochote chenye kupaa juu basi ghafla mtu huingia katika kiza baadaye. Unapopita eneo la atmospheric air, atmosphere zote ukishazipita, hii gesi iliyotuzunguka, mixture of gases ambayo ndio inayo comprise atmosphere, ukubwa wake wanasema mpaka inaweza kufika 300 miles au 480 kilometers, lakini zaidi ziko katika 16 kilometers za mwanzo ndizo tabaka zake mbalimbali za atmosphere. Na hizi ziko layers mbalimbali, kuna troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, na hizi zote zinafanya kazi kubwa sana katika kuilinda ardhi yetu, bali inasababisha reflection ya rays za jua kupiga na kupunguza kasi yake, hata ikifika katika ardhi inakuwa jua ambalo lenye kuweza kustahimilika. Na wenye vyombo hivi vinavyopaa makuku na maroket haya yanayokwenda juu, yakishatoka nje ya eneo la hewa hii atmosphere, wako katika space, wanahisi kama kwamba wako katika kiza kabisa, hata mwangaza wa jua halileti athari yoyote, wanaingia katika darkness. Mmoja katika mascientist anaitwa Farouk Albaz, huyu Misri, Egyptian American, kaishi Amerika akasoma kule. Huyu ni American space scientist na geologist pia, au amefanya kazi katika NASA miaka mingi, zama za Apollo, wakati napaa na huko anaongea nao katika chombo, anasema sasa hivi tunamaliza katika maeneo ya hali ya hewa, mara tumeingia katika kiza kabisa, katika vacuum, katika space, hakuna mwangaza wote. Basi pale pale huyu Dr. Farouk Albaz anasema nikakumbuka, namsikia katika kesi moja anasema wakati wananiambia tumeingia katika kiza sasa hivi tumeshatoka outside eneo la atmosphere, anasema namsikia anasema pale pale nikakumbuka aya katika Surat Al Hijr, walau fatahna alayhim baba min as-samai fadhallu fihi yarjun laqalu innama sukirat absaruna. Anasema sasa hivi kama macho yetu yamefungwa, yamezibwa kabisa, hatuoni kitu.
Basi anasema bal nahnu mashhurun, kama alivyosema, kama kwamba tumelevya hatuoni kitu. Na hata profesa mmoja, sio watu wa astronaut wa mwanzo waliopanda vyombo walipokuwa wakiruka angani, alisema katika mashhadi ya kuingia katika kiza, alisema maneno yanakwenda sambamba na hii aya. Anasema, I have almost lost my eyesight, or some magic has come over me. I have almost lost my eyesight, or some magic has come over me. Yani hapa faqadtu basari, anasema uso wetu umezibwa kabisa. Hapo ndio utaona maana aya hii. Na Dr. Hugh Ross, huyu ni astrophysicist, anasema kuhusu universe kwamba nini? Anasema ni matter na energy iliyotawanyika tawanyika kila pahala katika space, na ilikuwa vitu hivi vinapokuwepo basi lazima matter iwe na time pamoja, iwe pamoja katika ulimwengu. Haiwezi kuwa vitu hivi viwe mbalimbali. Na bila shaka akasema kwamba na hii inadhihirisha kwamba muumbaji yuko juu ya yote hivi. Na kwa hivyo meta katika mlipuko wa mwanzo, hawalokufuru hawajui kama samawati ardhi kanat ratqan, samawati ardhi kanat ratqan, ilikuwa ratq kitu kimoja, fafataknahuma, mlipuko wa mwanzo mkubwa ule ukaanza kutawanyika, ukawa katika space yote na mtawanyiko ule together inakwenda with time, pamoja na time inakwenda. Kwa hivyo utaona kwamba kwa hivyo space iko pamoja na kwenda with time, with energy. Lazima iwepo na energy ya kuweza kuviendesha vitu hivi. Mlipuko ule umesababisha kwamba na hii universe yetu iko katika kupanuka tu, wa inna la musiun, tuko katika kuipanua tu. Na usione kwamba space ukitazama kwa labda kuna nafasi juu huko, hakuna nafasi yote iliyotupu. Nafasi yote imekuwa covered na energy. Ulimwengu ni kama jengo, ni mass moja kubwa, na kwa hivyo kuna njia zake za kupita, lazima upitie kwenye milango maalum. Uliza hao wenye rocket wanapokwenda wanapitaje. Kwa hivyo kila ukipaa juu na ukipaa na kupaa, utaona kwamba universe inazidi kuwa kubwa. Binadamu lazima aoneshwe kwa jeuri zake, na kwa amepewa akili anataka kuwa mjanja sana na kujua sana, too much no. Lazima aoneshwe kujua kwake si chochote, si lolote mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu, mbele ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, mbele ya maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amempa binadamu akili ya kuruka katika maroketi na kuruka katika ndege na kupaa juu, na kila akipaa anagundua mambo chungu zima, na kila akigundua mambo wanaona kwamba Mwenyezi Mungu ameshataja katika Qurani, just kama kutupia tu aya hapa aya pale, kuonesha kwamba mwenyewe Mola aliyeumba anajua kila kitu. Tunajua katika kupaa juu kunahitajia nguvu kweli kweli, nguvu za kuweza kuendesha, na utaona namna gani explosion inapotokea na hizi rocket zinapokwenda juu, vyombo vya kwenda angani katika spacecraft hizi, namna gani power inatumika kwa ajili ya take off ile na kupaa juu mpaka inapita katika maeneo, halafu tena haihitaji nguvu za chombo. Tazama kule katika aya Surat Ar-Rahman inasema nini? Ya ma'shara al-jinni wal ins, enyi majini na binadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Ya ma'shara al-jinni wal ins, enyi makundi ya majini na watu binadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, Mkiweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni. Mwenyezi Mungu anasema nini hapo? La tanfudhuna, hamtapenya illa bisultan. Na sultan bimaana sulta, kuwa nguvu kubwa kabisa, ila kupewa madaraka wametumia hapa tafsiri, lakini kwa nguvu, yani kama mtakuwa na nguvu kiasi cha nguvu zenu mlizokuwa nazo, mtakwenda kwa spidi yenu na kufika hapo mtapofika nyie. Hebu leo niambie, kupaa juu wamekwenda kwenye Mars, kwenye moon, ni vijini hii tu vilikuwa karibu karibu na Earth. Hii solar system yetu mbali kabisa, ukubwa wake moja tu solar system, haujafika popote. Sikwambia ukitoka nje ya solar system yetu kuna masolar system mangapi katika galaxy yetu, na magalaxy mamilioni kwa mamilioni ya galaxy kuweko. Universe, unavyoita universe, Allah katumia samaa, katumia samawat, mbingu lakini ni kubwa sana. Halafu pia anatuambia jinsi huu mbingu yetu kubwa wote ni mbingu ndogo tu, samaa dunia, mbingu yetu ya duniani, mbali nyingine sita zilizoko juu. Hatujui kitu wala chochote, hatuna elimu ila Mwenyezi Mungu atupe. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi. Katika nafsi zetu, ruhu zetu, wanakuuliza kuhusu ruhu, mwambie jambo la Allah mwenyewe, Mola wangu mlezi. Qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi, hamjapewa katika ilmu yote. Hiyo ruhu ambayo iko ndani yako, nafsi yako, na huna chochote hujui. Qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila, kidogo tu. Kama ndege akitumbukia kwenye maji akitoka, akachukua maji gani? Katika bahari, katika ocean kubwa, hajachukua chochote. Basi ndio elimu zetu sisi, hatujui chochote. Binadamu anaonyeshwa kilichokuweko ndani ya mwili wako, mambo yanayokutokezea wewe. Umelala, watu wawili kitandani, mmejifunika blanketi moja, mmoja anahisi kama yuko peponi, anastarehe katika mabustani mazuri mazuri, na mwingine anapiga kelele kama jitu gani linamjia, anataka kumua, anapanga, anakimbia, hawezi kukimbia, miguu imefungika. Haniambie, ulimwengu wa ndoto tu hatujui, ulimwengu wa soul, ulimwengu wa ruh hatujui, hatujui chochote. Binadamu, chukua yale aliyokupa Mwenyezi Mungu, jaribu kufahamu kwa kadri unaweza kufahamu, kinakutosha katika kujua utukufu wa Mola wako. Ama ukitaka kujua mengine, hajakupa elimu hiyo. Siku zote ubaki wewe binadamu, si chochote, si lolote, huna elimu yote ila ndogo. Sikiliza hidayah uliopewa, fuata maamrisho, uwe mwenye kutii maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate kupona. Huwa alimu kulli shay, yeye ndio mjuzi wa kila kitu, yeye ndio mweza wa kila kitu, yeye hakim, mwenye hikma, kila hikma yani mutlaq. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.